Dozen Selection.
African Boy, karibu kwenye Dozen Selection.
Yep. Eh, bwana sasa.
Hatimaye tumekaa mzee, muda mrefu tumetafutana.
Yeah, finally mzee.
Yeah.
Yeah.
Good to see you, man.
Thanks.
Unajua watu wengi wanakuitaga mama's boy, yani yule mtoto wa mama yule, yule mtoto wa mama yule. Niambie, yani kwa nini umekuwa close sana na mama yako mpaka watu wengine wa nje wanakuwa wanaona hilo?
Unajua naweza nikasema siku zote, unajua katika familia mama inatokeaga anampendaga sana mtoto wa kiume, baba anampenda mtoto wa kike, unajua. Ya, kwa hiyo mamangu alikuwa ni mtu wa karibu, afu alikuwa kimbilio langu. Mzee wangu alikuwa mtu fulani hivi, amind, lakini ni kwamba kikipita kitu kwa mama kinaenda kirahisi zaidi. So alikuwa ni mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa anaonyesha upendo kwangu, japo babangu pia, lakini nilikuwa karibu na mimi zaidi.
Yeah.
Alafu kitu kingine babangu, Mungu ampumzishe pema peponi, my father alifariki kama miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo no 7, more like 10 years ago. Kwa hiyo mama yangu ni mtu ambaye nilikuwa naye katika ukuaji wangu wa kuanza kujitegemea. Kuna vitu vingi alinisaidia hadi sasa hivi kujitegemea. Kwa hiyo ni mtu wangu ambaye nilikuwa naye karibu kwa ushauri, kimbilio langu la matatizo yangu, acha ya vitu vingine before sijaanza kujitegemea, sasa hivi naanza kujitegemea mwenyewe, lakini hata matatizo ambayo sasa hivi ninayo, mama yangu ni mtu ambaye namtupiaga sana matatizo yangu, kwa mama hivi na hivi. So naamini ni mtu ambaye yani kitu chochote ninachomwambia, anachoniambia yeye anakuwa anakimaanisha bila kupata faida yoyote wala, yani anaangalia sana upande wangu kuliko chochote. Hata kikitokea kitu chochote ambacho anajua kabisa Jux hapa akakosea, atajua jinsi gani anaweza akadeliver kwangu ili mimi niwe sawa. Ni mtu ambaye namuamini sana na mtu ambaye always ananipaga ushauri mzuri.
Nimewahi kukutana na mama yako na alikuja kwenye Fiesta kama nakumbuka, ilikuwa ni Mwanza kama sijakosea, na the way ambavyo nilikuwa namuona anapokea mziki wako, yani anaonyesha kabisa yeye ni shabiki mkubwa wa mziki wako.
Yeah.
Yeah. Siku ya kwanza umemwambia mama naimba, ilikuwaje?
Nakumbuka siku ya kwanza nilimwambia mama naimba. Kwanza sikumwambia mimi.
Yeah.
Nadhani aliambiwa na kakaangu anaitwa ATM. Kakaangu alimwambia, akamwambia na Jux unajua anaimba, lakini nilikuwa naimba pia yani sio, nilikuwa sijiamini, you know, nadhani hata wewe pia ulikuwa unajua hata katika utoaji wangu, I mean kutoa wangu nyimbo ilikuwa ni tabu sana. So akaambia bwana naimba Jux. I mean Juma kipindi hicho, anaimba Juma, lakini akawa anasema bwana si unajua mambo yao ya bongo bongo flavor kawaida. Kwa hiyo ikawa inaenda inaenda, kuna siku najibia naenda na rekodi, nimerekodi studio zangu za mtaani. Kulikuwa na baa moja inaitwa Baa Mama, ilikuwa karibu na nyumbani kwetu. Kulikuwa kama na promotion na vitu, mimi nikaenda pale nikaperform. Yaani niliomba tu ile kuperform Kimara.
Kimara hiyo.
Kuna kuperform pale watu wengi wakaona, bwana Juma kumbe naye ni msanii. Sasa ile ilienda sana kwa kimtaa mtaa pale, ilikuwa kama smash fulani hivi, yani kwamba jamaa kama niliua hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mama akasikia nini, akaniambia kama unapenda muziki it's okay as long as yeah, kama unapenda muziki lakini shule ni muhimu sana, kwa sababu hata huo muziki pia hautaweza kufanya kama hamna shule.
Oh yeah? Nice.
So from that day mamangu alikuwa ni mtu wa kunisupport tu, na mimi nashukuru Mungu sikuwahi kumdisappoint, nafanya vizuri shule. Kwa hiyo nilikuwa pia zaidi nilikuwa uhuru baada ya yeye kujua. Yeah, so ni mtu ambaye alinisupport from day one, na kila siku napotoa nyimbo ni mtu ambaye anafurahia, yani anakuwa proud sana na mimi.
Yeah, nice.
Yes.
Mwanzoni niliambiwa ulikuwa una rap kabla ya kuanza kuimba. Ndio hivyo ilikuwa?
Yeah, nilikuwa na rap. Hata hiyo nyimbo ambayo nilikuwa naiperform hapa ilikuwa sio ya kuimba. Nilikuwa na rap. Ilikuwa nyimbo ya kurap kwa sababu kipindi hicho nadhani music industry yetu ya Tanzania, hata wasanii ambao walikuwa kwenye A list wengi walikuwa ni rappers. Ndio walikuwa wengine wanaimba, kuna wakina Dully Sykes, TID, lakini pia kulikuwa na rappers ambao wakina Professor J, Chidi Benz.
Yeah.
Kuna wasanii ambao nao walikuwa kwenye mainstream wanafanya vizuri. So muziki wa rap kama ulikuwa unaonekana kama ni muziki fulani hivi ambao na vijana wengi walianzia kwenye kurap. Hata ukiangalia sasa hivi wasanii wengi ambao wanaimba kurap kipindi kwa maana kitu fulani kina kuintroduce kwenye music. Kwa hiyo nilikuwa na rap ndio, lakini sasa baadaye kwenda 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 muziki ulivyoenda nikaonekana kama kwenye kuimba niko vizuri zaidi. Yeah.
So ukaamua kubase kwenye kuimba.
Yeah, kama kwenye kuimba.
Jux ameanza hizi harakati akiwa bado yupo shule, na hapo ndio sehemu ambapo alikutana na Cyril.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo mziki wako na urafiki wako na Cyril.
Cyril naweza nikasema nilikutana naye shule. Nilikutana naye shule mbwa Green Acres. Cyril alikuwa ni tayari ni mtu ambaye famous shule kwa sababu alikuwa kwenye crew ya Wakali Kwanza.
Yeah.
Na walikuwa wana jina kabisa kina Jocelyn Makamua, QJ. So alikuwa ni mtu ambaye tunamuona kwenye video zile. Kwa hiyo akija shule ana fame fulani hivi. Yeah, so mi pale shule mi tangu zamani nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuvaa. Yani sana, yani nahakikisha mzee I can't wait for Friday kwa sababu Ijumaa tulikuwa tunaruhusu kuvaa raba. Kwa hiyo kila Ijumaa yani mimi lazima niwe na raba fulani hivi ambayo nini. Na Cyril naye alikuwa ni mtu fulani anapenda hivyo vitu sana. Kwa hiyo urafiki ukatengenezwa kwa hiyo kwamba bwana naona kama tunaongea lugha moja kuna sehemu. Japo yeye alinizidi kidogo, alinizidi darasa nadhani moja. So akawaagiza watu mimi waniite. Alikuwa mtu fulani hivi Kamikaze shule, unajua yani bwana Cyril bwana tunamuonaga kwenye TV nini. So akaniita mimi nikaenda kukutana naye, akaniambia bwana mimi naona bwana kama mtu fulani Mnyamwezi, tukaandaa kitu nini. Tukaunda kama crew yetu. Nikasema no hamna, lakini mimi na rap.
Okay.
Akaniambia ah, una rap? Akaniambia hata mimi pia na rap. Kwa hiyo tukaunga kundi letu. Pia kuna jamaa anaitwa Case, Andrea Case, naye akawepo kwenye hiyo crew.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tuko mimi, yeye na kakaangu nyumbani anaitwa Dula. Huyo Dula tulijua kwa sababu mimi na Andrea tulikuwa marafiki before pale shule. So yeye pia alikuwa kwenye crew yetu before kukutana na Kamikaze. Basi tukawa tuko shule, tuko boarding, wao wanaimba, mimi napiga beat kwenye desk zile, wanachana. Lakini sometimes nilikuwa najaribu kuimba viitikio, wakawa wanapenda sana mimi nikiimba. So hapo ndo mimi na Cyril tulipoanza kukutana. I'm talking about like maybe if not 13 even 12 years ago, zamani sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Maisha ya kuimba ukiwa shule si alikuwa yanakupa tabu kidogo kwenye masomo au ilikuwa ni aje?
Yeah, but it was not serious. Yani kilikuwa sio kitu ambacho yani nakifanya kama ni kitu kile cha userious sana. Ilikuwa kama kawaida niko shule ule muda ambao labda break au tuko tuna spare time, hatuna kitu cha kufanya. Unajua ndo tunaingia kwenye muziki, lakini it was not something that serious kabisa nimefocus hivi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa pia sijiamini kama naweza kudeliver kitu kwa watu, yani ule userious. Hadi kuna ile kuperform yenyewe nilikuwa na akili fulani ambayo hata sijaelewa ilikuwaje hadi nikaanza hivyo. So bado ilikuwa I was not ready. So hakijanisumbua sana kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho sikichukulii serious sana. Kwa hiyo masomo niliweka mbele zaidi.
Ni Cyril ndo alikutanisha na Maneke ama katika zile harakati za kurekodi rekodi ukajikuta umeishia kwa Maneke?
Cyril. Cyril ni mtu ambaye alinikutanisha na Maneke. Cyril ni mtu ambaye nadhani alinipa pia experience kubwa sana ya kuwa comfortable kwenye muziki. Kwa sababu Cyril alikuwa Maneke tayari anamjua. Kwa hiyo siku moja nakumbuka tulienda studio, alikuwa na studio Posta. Pale kuna round, ilikuwa ni Posta gani ile? Kulikuwa kama kuna roundabout hivi, zilikuwa mbili, acha ile ya polisi, kuna roundabout nyingine kama Kisutu pale, ni ya Mnazi Mmoja, kuna roundabout iko mbele hapo yenye saa, yes.
Yeah. Ile yenye saa ile, si ndio? Yeah.
Pale kuna gorofa lilikuwa kuna redio, afu kuna studio ya Maneke ndani. So tulikuwa ananipeleka pale, naona first time naingia studio naona bana kumbe ndo muziki unatengenezwa sehemu kama hizi nini. Sasa ile alikuwa ameenda kurekodi. So nikawa naendaenda, tukitoka labda likizo tunaenda kumuona Maneke. So yeye ndo aliniintroduce. Yeah.
Ilikuwaje ukarekodi single yako ya kwanza ile ambayo ulienda sasa kama solo artist ambaye anaimba?
Simu yako ya kwanza, nakumbuka nilirekodi baada ya kuwa na experience kabisa, kwa sababu nakumbuka katika kwenda studio na Kamikaze nilienda siku moja ambapo Kamikaze angetakiwa afanye chorus na mtu. I don't remember kama alikuwa ni Makamua au nani, lakini ni msanii ambaye kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri. Mimi nilikuwa nimeenda tu kama mshikaji wake Cyril. Kufika pale Cyril alikuwa amewahi kufika, amesha rap, lakini ile chorus kuimbwa alikuwa anaijua melody, no, alikuwa anajua idea lakini alikuwa anamsubiri yule jamaa, jamaa alichelewa. Cyril yani he was so disappointed. Sasa katika kujam jam pale studio, beat zinapigwa, mimi naimba imba tu freestyle. Maneke akaniambia, Jux, hebu imba hicho kitu ambacho unakiimba sasa hivi. Nikaimba, akaniambia hebu nenda kaingie kwenye booth, jaribu kuweka hata melody. Kuiweka ikawa na sound noma sana kwenye beat. Akaniambia sasa kwa nini asiimbe chorus Jux? Kwa sababu ni kali, anaweza hata huyu akaja kuimba ndio kwa sababu ana jina, lakini nadhani anaweza akaimba kitu kizuri.
Okay.
Nakumbuka nikaingia, tukashirikiana, nikaimba ile chorus. Kuimba Cyril mwenyewe akasema mwanangu noma. Mara ya kwanza kabisa naichukua ile nyimbo yangu, I mean ile nyimbo naisikiliza ambapo kwenye studio proper sasa.
Yeah.
Najisikia vizuri kweli yani ishawekwa ma reverb nini. Nikaichukua ile chorus nini. Hadi chorus naikumbuka hadi sasa hivi ninavyoimba, yani I can't forget that. Kwa nikaichukua ile chorus nikawa nayo kwenye simu naisikiliza muda wote nini.
Yeah.
Sasa yule alikuwa ashakuwa na experience kwa naona tunoma. Tukaenda, lakini ile nyimbo haikuwahi kutoka. I don't know kulikuwa kitu gani haikuwahi kutoka. So kuanzia hapo Maneke akawa sasa ananiamini kwamba mimi naweza.
Yeah.
Nikamwambia Jux, nataka nikurudie nyimbo full. Kwenda studio, nyimbo yangu ya kwanza kurekodi ni Nimedata. Nimedata na we.
Yeah.
Kwa nimeenda studio, Maneke ananiambia bwana hii ni beat, wewe imba. Can you write? Nikamwambia ya mimi naweza kuandika mwenyewe.
Kaandika nyimbo, nikarekodi ile Nimedata. Nimedata kutoka mwanangu ikawa ni ngoma kabisa, ni ngoma fulani. Lakini bado still nikawa siamini kwenda watu wasikilize, kama naona kama ngoma bado yani. Lakini Manika akasema bwana, hii ni single kabisa, inaweza ikaenda sehemu. Ndio safari yangu ilipoanzia hapo.
Yeah, na nakumbuka Nimedata mimi ndo nimeitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye radio, na kilichosababisha niitambulishe ule wimbo ni rafiki yako Casey ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa kuajiriwa Clouds TV.
Yeah.
Kwa hiyo akawa chali mmoja mjanja mjanja, kwa hiyo zile kuongea kuongea akanionyesha video ya hiyo ngoma.
Yeah.
Nikamwambia, mbona hii ngoma ni kali, haijatoka haijaenda kwenye radio. Ndio nikaichukua nikaipiga kwenye XXL.
Yeah, bwana
Ulikuwa wapi wakati unaisikiliza ule wimbo na reaction ya watu wako wa karibu ilikuwaje?
Bwana, kwa sababu kama nimekwambia nilikuwa nimetoka kurekodi sijiamini, na huwezi kuamini Case alikuwa ananiambia bwana Jux, hii ngoma mimi naipeleka radio. Yani I think kwa sababu hata yeye pia nadhani nafasi yake ya kupata ndo Clouds TV inaanza, nafasi yake ya kupata kazi alitumia video yangu mimi kuonesha kama sample.
Yeah.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anasema nataka nikushoot ili waone kama naweza kuedit na kufanya kazi. So kufika kule baada ya kuonesha sample, nadhani ndo nafasi pia wewe ukapata kuiona hiyo nyimbo na video, akasema this is a song inaweza ikapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo I was not ready. Nakumbuka siku kama mimi surprise, nilikuwa katika basi tena, nilikuwa katika daladala nakumbuka, nilikuwa sijui natoka town, niko kwenye gari, kipindi chako kinasikika kama najua XXL, kama kila mtu anajua XXL.
Yeah.
Nasikia bwana natambulisha nyimbo mpya ya msanii nini. Nilikuwa kama najua sio mimi tu.
Yeah.
Yani haiwezekani ikawa Jux, Jux nani?
Yeah.
Unajua nasikia bwana msanii mpya kabisa ana ladha ya tofauti. Nimedata. Kwenda pale kwenye basi nikasema hivi hawa watu wote hivi wanajua kama ni mimi ndo hii ndo nyimbo yangu au? Kwa sababu naangalia kwanza watu wanajua hapa na ngoma tu watu na nini. Nikafika nyumbani. Kufika bwana watu wakaanza kuniambia sasa.
Yeah.
Bwana umesikia nyimbo yako imepigwa bwana kwenye radio. Imepigwa kwenye radio ngoma yako. Yaani simu napigiwa, mama pia akaniambia bwana umepigwa kwenye radio, nyimbo kali, nyimbo nzuri.
Yeah.
So kuanzia pale nikaona naona hata aibu yani. Sasa afu ngoma ikitambulishwa siku moja, mji mkao mnaipiga kila siku. Kwa sababu sijui watu walikuwa na request nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivyoenda inapigwa ngoma, inapigwa, inapigwa. Nikaanza kidogo kuzoea, watu wakawa wananiambia bwana ngoma nzuri. Cyril pia akaniambia bwana noma. Kuanzia hapo ndo nadhani safari yangu ikaanza ya.
Yeah. Unafanya mziki ambao unapendwa sana na kina dada na ikakuweka nao karibu sana mpaka kwenye mahusiano. Hivi ni Jacqueline Wolper au yule Jacqueline mwingine ambaye amefungwa China ndio ulianza naye mahusiano?
Mahusiano kwa mtu maarufu nimeanza na Wolper.
Eh.
Ya, Wolper ndo msanii.
Mlikutana wapi?
I say hivi nikutana naye wapi? Sina kumbukumbu sana sana kwa sababu nimepitia mahusiano mengine hapa kati. Kwa hiyo kuna kichwa changu huwaga na kuna vitu huwaga na viformat alafu vinakuja vingine vipya. So kumbukumbu sina sana, lakini nadhani kuna mazingira haya haya tu kwa sababu nilikuwa ni tayari, lakini ni after nimedata ishatoka tayari, watu wananifahamu kidogo. Yeah, so nadhani nilikutana naye kwenye hayo mazingira tuka nini. Yes, I remember. Nimekumbuka baada ya kuongea, nilikutana naye kwenye harusi ya dada yangu. Harusi ya dada yangu. Sister yangu nadhani kulikuwa na ukaribu ambayo yuko naye kama sijui urafiki, alimwalika kwenye harusi. Kwenye harusi nilivyoenda, yeye ndo tulionana pale kwenye harusi. Kwa hiyo tulipofika, kumbuka nikutana naye, tukasalimiana, tukabadilishana namba, kuna kuongea ongea, ndo ikawa hivyo.
Mahusiano yenu yalidumu muda gani?
Yalidumu nadhani kama miaka miwili hivi. Ya nilivyoenda China tu mahusiano yetu yalikufa pale. Yeah.
Na Jackie yule mwingine ulikutana naye wapi?
Yule nimekutana naye, yani it was something, kulikuwa na drama fulani ilikuwepo. Naweza kusema sio drama, ni maisha. Kwa sababu ya mimi na Jackie Wolper kutengana that time ilikuwa alimpata mshikaji mwingine wakati mimi nimesafiri. Ilikuwa inajulikana, kila mtu alikuwa anajua. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Dallas. Jamaa alimpata. Mimi niko shule kule ndo nimeanza China nini, kwa sababu nilikuwa huku niko kwenye peak ya muziki kidogo ndo nakuja nafanya vizuri, alafu nilichagua kwenda China kwa sababu nilikuwa nataka nijue China kuna nini, alafu nilikuwa na dream ya biashara. Everything is from China, acha nikaone. So niliondoka kipindi cha katikati yani. Kuondoka niko kule bwana kama miezi mitatu minne nini, mimi bado najua girlfriend wangu yupo kule maarufu, alikuwa na power zaidi yangu kipindi hicho kwa sababu mimi yeye kwenye movie alikuwa ni tayari, you understand? So mimi niko kule nasikia bwana, Mungu ampumzishe tena marehemu Kanumba kwa sababu msiba wake ulivyokuwa umetokea mimi niko kule. Nasikia bwana mtoto kadondoka pale na X6. See. Nikasema okay, X6 mimi na girlfriend wangu najua.
Eh.
Sasa nikamwambia mama, vipi naona bwana Hii gari naona gari fulani hivi, so what's up? Kaniambia bwana, unajua kazi zetu hizi nini nini. Ah, mimi nikaona okay, kwa sababu nilikuwa sijajua hivyo sana. Nikasema it's okay. Siku zinavyozidi kwenda vinafanyika vitu vikubwa zaidi. Umenielewa? Nikaona ah, okay, hamna noma, lakini ikaenda. Bahati nzuri aliniambia tu ukweli, kwa sababu ilikuwa imeshazidi. Akaniambia bwana, mimi kuna mtu nimekutana naye, kuna vitu ananisaidia, mimi nakupenda wewe sana, lakini nadhani kuna mambo, lakini kiukweli kwamba niko kwenye sehemu ambayo nahitaji hivi vitu, lakini nakupenda wewe na nini. Kwa alivyoniambia mimi kuelewa ilikuwa sio rahisi. Nikasema bwana, mimi siwezi, yani nakupenda sana inaniuma, lakini acha nijitoe mimi. Nadhani mimi bado sijafikia kwenye level ambayo wewe unayo, let me just niache hii. So kwenda pale mimi nika nini, yeye alikuwa na maisha yake anaendelea, bahati nzuri akaenda mambo yake, sijui vikatokea nini, okay, yani ikaishia huko ilivyoishia. Sasa pale wakati iko kwenye ile hali ndo Jackie Cliff sasa akatokea China, alikuwa anakuja China kuja kufanya vitu vyake, nikakutana naye, kukutana naye nini, nadhani mtu alikuwa pia ananiangalia ananiona, kukutana naye mimi ikatokea kuna vitu vikaenda sawa, tukaanza kuwa naye mawasiliano nini nini. Kwa hiyo hivyo ndo ikaanza, ikatokea kama pale drama sana, baadaye ikatokea vitu maneno nini vitu vingi, lakini baadaye wakazoea, ndo nikawa naye tena.
Jackie alikamatwa akiwa China na alihusishwa na issue ni kwamba alikuwa anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya.
Yeah.
Ilikuathiri vipi hiyo situation?
Dairi ni asiri sana kiukweli, kwa sababu familia yangu, rafiki zangu wa karibu, wewe pia ukiwepo, watu wengi sana, ni hata mimi ningekuwa kwenye viatu vyao ilikuwa ni ngumu sana mimi kunielewa, kwa sababu inawezekanaje mtu ambaye uko naye karibu usielewe hivi vitu? Kwa sababu to be honest, Mwenyezi Mungu ananiona mimi nilikuwa sijui chochote, kwa sababu hata yeye mwenyewe nadhani alikuwa ameiweka kivile, yani sio kitu cha mtu kila mtu kujua. Nilikuwa sijui, yani sijui kitu chochote kutokana na maisha yake aliyokuwa anaishi. Alikuwa na, nakumbuka ile barabara ya Mikocheni alikuwa na duka la vipodozi vipodozi pale nini. So nilikuwa najua biashara, nishawahi kumuhoji akasema pia ana vitu vyake vingine anafanya. Umeelewa? Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kitu kama hicho. Alafu yeye mwenyewe jinsi alivyo, yani sikuwahi kufikiria kama anaweza kuwa anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nilikuwa sijui kabisa. Kwa hiyo ilivyotokea ile, hata mimi mwenyewe nilishtuka sana. Ilitokea kwenye muda mbaya mno. Kwa sababu alikuwa yuko kule na mimi tunapanga tukirudi Dar kuna vitu tufanye, akasema kwamba anakuja Dar, mimi nitamkuta. Lakini nilikaa naye mwezi before hajakamatwa, nilikuwa naye China, tulikaa sana pamoja. Yani wakati niko shule. So alivyoondoka mimi najipanga kurudi ije kukutana naye Dar, kuna kama kipindi nilikuwa hapatikani kwenye simu, siwezi kumpata, kupigia ndugu zake nao hawampati. Akanipigia simu yeye kwamba kuna namba, nakumbuka hiyo siku ndo nilikuwa naenda Dar, sina mawasiliano yoyote, sijui, sijampata kama siku 4. Akasema what, tatizo nini? Simu ikaingia unknown number. Najitayarisha na pack bags, akaniambia hello, mtu analia, ananiambia bwana baby, naambia vipi, why you crying, kuna tatizo gani? Mimi nimekamatwa. Why? Nimekamatwa kwa sababu gani? Wewe jua tu nimekamatwa, siwezi kuexplain, muda wangu ni mchache, wapigie simu ndugu zangu, waambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ndio hivyo, vitu vingine zaidi vitajua, lakini kwa sasa hivi waambie tu hivyo, wasiwe na yani watoe wasiwasi kwa sababu walikuwa wanipati. Ya sina muda zaidi, akakata simu. Imagine unapata hiyo simu kwa mtu ambaye ulikuwa naye mwezi mzima, girlfriend wako, siku 4 hukumpata, anakuambia amekamatwa, akaniambia sababu nimekamatwa kwa sababu ya hii, afu kaniacha tu. Na maswali mengi ya kumuuliza siwezi, lakini ndio simu imekatwa. Mimi cha kwanza nikafikisha taarifa kwa ndugu zake, ndugu zake nao wakapokea. Nilikuwa nasafiri, nikaingia kwenye ndege, nakumbuka nilimpigia rafiki yangu anaitwa Chief. Kwa sababu Chief alikuwa anajuana na watu wa ubalozi wa Tanzania, anajua alikuwa ni mjukuu wa Nyerere, so nikampigia, akaniambia bwana kweli, kwa sababu I wanted more details, akaniambia kweli kakamatwa siku fulani, alikuwa nini sehemu hii sehemu hii. Akaniambia lakini wewe cha kufanya sasa hivi, wewe nenda tu nyumbani, kuwa calm down, usiongee kitu chochote kwa sababu hujui kitu, utaona itavyokuwa. Mimi kule details zote za ubalozini nitakwambia. Mimi nikaondoka. Nimefika Dar, ile siku nafika ndo zile picha zinatambaa, kafunikwa hivi nini, mambo mengi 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 yametokea. Ya kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana. Mimi kila mtu ananifikiria kwamba da, huyu jamaa hata huko shule sijui kama anasoma, labda naye anafanya hivyo vitu. Ndugu zangu wengine, siku ambayo iliniuma sana na haikuniuma lakini nataka nielewe, lakini nikasema bwana hii si mama yangu pia. Akaniambia mwanangu unafanya hivi vitu. Kwa hiyo hata yeye pia alikuwa anaweza kuwa, yani alikuwa yani anajua labda mimi nahusika. Nikamwambia no, I'm not doing, yani sifanyi hivyo kabisa. Akaniambia da, kama sikwambii kama unafanya, lakini kama unafanya hata unafikiria, Naomba yani usifikirie kabisa. Yani wewe yani sijui sema chochote, hata kama kuna chochote kama kiko ndani ya uwezo wangu mimi nitakuwa, lakini usifanye hivyo. Nikamwambia mimi sifanyi hivyo. Watanzania, baadhi ya Watanzania na watu wangu wengine wa karibu, wengi walikuwa wananiamini, waliniamini. Mtu ambaye peke yake alikuwa najua kabisa huyu ananiamini kabisa ni mamangu, aliniamini, familia yangu. Mtu wa nje ni Vanessa.
Aha.
Ni mtu ambaye alikuwa ananiamini kabisa, you are not doing it. Jinsi anavyoongea, na ni mtu ambaye alikuwa nikimwambia hivyo vitu kwa hicho kipindi. Lakini sasa ilikuwa baadaye sana. Baada ya hivyo vitu kutokea, nilipokutana na Vini, mtu ambaye nilikuwa kila nikimwambia hiyo alikuwa ananipa moyo mzuri sana na kuniambia kwamba mimi najua ufanyi, naamini, I can see it from your eyes that you are not doing it. We be strong, yatapita.
Niliwahi kupigiwa simu na mtu akaniambia kama uko karibu na Jux kaa naye mbali kwa sababu anahusishwa na biashara ya madawa ya kulevya. Kuna watu wako wengine ambao walipokea simu kama hizo na wakaambiwa labda wakae mbali kidogo na wewe, au kuna watu waliamua kukaa mbali na wewe wasije wakaingia kwenye biashara labda ambayo inaweza ikaathiri uhusiano wako wao ama kwenye biashara zao?
Yeah, kuna watu ilikuwa kipindi yani kuna watu wengine walikuwa taratibu wanatoka, hata kama washikaji ulikuwa mna ule ukaribu. Kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Yani sana sana. Yani ilikuwa mara nyingi nakuwa mwenyewe, naandamwa sana, maneno mengi sana, kilikuwa kitu kikubwa sana hadi serikali nini, naamini hata makampuni pia unajua inaharibu vitu vingi sana. Yani kila news ambayo inaandikwa kwenye mitandao nini, bwana msanii, kwa sababu mimi nilikuwa naonekana pia zaidi girlfriend wa msanii Jux amekamatwa na madawa ya kulevya. It was not a good image for me. Ilikuwa mbaya. Naamini kuna vitu vingi sana vilipungua kwa kile kipindi kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanasema pia hata kuniambia mimi walikuwa hawezi kuniambia kwa sababu walikuwa wanajua napitia kitu gani. Ni ngumu sana kumwambia bwana, unajua nimeambiwa nisikae karibu na wewe kwa sababu ya hivi. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanakaa karibu lakini walikuwa hawezi kuniambia mimi, lakini nilikuwa naona kuna watu walikuwa kabisa walikuwa kama wanahofia hivi. Yeah.
Muda wako ulikuwa unautumia wapi zaidi? Yaani kipindi kwenye matatizo kama hayo, studio zaidi ama ulikuwa unakaa nyumbani zaidi?
Muda wangu mwingi kiukweli nilikuwa natumia kwenye kusikiliza yani mziki sana. Muda mwingi nilikuwa nakaa sana studio kwa sababu producer wangu Bobu mara nyingi sana ukikaa naye yeye story zake, anaga story ya kumuongelea mtu, anaga story, anaga mambo yanayo trend. Yeye mkiwa kwenye mziki pale, yeye atakwambia tu mziki. Mwanangu unaona hii ngoma hii? Bwana, huyu mshikaji anaimba, unajua hivi vitu tukifanya kama hichi. Kwa hiyo nilikuwa nikifika pale nasahau kuna vitu, baadhi ya vitu, naingia kwenye ulimwengu ule wa kimziki. Umenielewa? Nakumbuka hata niko naye studio aliniambia, mwanangu kuna ngoma fulani kali ukiimba kama hii, kuna idea fulani ya mapenzi na sauti yako utaua. Naingia kwenye booth amegonga beat. Lakini nikifika pale narudi kuimba ile naimba, lakini naambia Bobu, this is not what I'm feeling right now. Akaniambia okay, fanya unachotaka basi. Nikaimba nyimbo ya Nitasubiri. Nikamwambia Bobu, naamini tukiimba kitu hichi kwa huu wakati nitafanya kitu kizuri zaidi. Nakumbuka Nitasubiri nikaimba ile nyimbo, nilirekodi muda mchache sana. Kwa sababu nilikuwa natoa tu melodies, naimba tu kitu ambacho mimi nakifeel. Narekebisha tu kidogo maneno naweka. Nikamwambia basi Jux, hii nyimbo ni kali, inabidi uitoe sasa hivi. Nakumbuka Nitasubiri mimi ndo nikaitoa. Ikawa smash. Ni nyimbo ambayo iliniintroduce kwa Watanzania wengi kuliko wote. Basi kwa hiyo ikaenda na issue ilikuwa kubwa. Mimi nikachagua upande. I didn't talk, I mean I didn't say anything about sijui sihusiki na hichi. Mimi nilibase kwamba umepata matatizo, mimi nitakusubiri. Ngoma ikaenda ikawa fresh, then ikawa hivyo. Kwa hiyo hicho muda mrefu nilikuwa natumia kwenye mziki kiukweli.
Unatengeneza sana hit single pale ambapo unakuwa unazungumzia vitu ambavyo vimekugusa wewe mwenyewe. Uzuri wako ulimwimbia nani?
Uzuri Wako ni nyimbo tu ya idea ya mapenzi. Nilikuwa niko poa, niko kwenye mahusiano na Jackie. Ya ni idea tu ya mapenzi ambayo mimi tangu siku ya kwanza ambayo nikaingia kwenye mainstream ya muziki, nilisema albamu yangu ya kwanza yote nataka iwe ya mapenzi. So nyimbo zangu zote idea nilikuwa naweka nataka mapenzi kwenye vitu tofauti tofauti. So ilikuwa tu idea mojawapo ambayo ilikuwa kwenye mapenzi, mahusiano mazuri yenye furaha. Basi nikarekodi hiyo nyimbo ya Uzuri Wako. Yeah.
Yeah. Nitasubiri ikaenda mbali sana, ukaanza kupata show nyingi. Na kipindi hicho ndo Nafikiri ukawa unatembea studio nyingi kwa sababu ulianza kupata uaminifu.
Yeah.
Vee ulikutana naye studio gani?
V nilikutana naye kwa I say, yani naongelea watu wengi ambao Mungu awapumzishe tena pema peponi. Pancho Latino nilikutana naye pale kwa alikuwa amesainiwa Be It nadhani. Pancho alikuwa rafiki yangu sana sana sana. So
Na urafiki wenu ulianzia?
ulianzia Wakacha. Cyril pia Wakacha, tuna kurekodi kama kundi, tumefika kwa Pancho. Pancho akawa ananiona mimi. Na bahati kila producer ambaye alikuwa akiniona nikiimba alikuwa anavutiwa sana na mimi, sauti yangu na nini. Kwa hiyo urafiki yani
Nafikiri nikupe tu compliments, labda kutokana na utofauti wa uimbaji wako. Sio wanamuziki wengi wa Bongo wanaimba style yako ambayo wewe unafanya.
yeah. Oh, asante sana, nimefurahi kusikia hivyo. Nashukuru. Kwa hiyo walikuwa wakisikia wananiita hata mwenyewe tena next time. Kwa maana naimba kwa kwambia nataka kurekodi nyimbo yako. Hata wao wanahitaji kutengeneza nyimbo nzuri pia maproducer. Kwa hiyo mara nyingi maproducer wakiniona tukikutana tunatengeneza urafiki kutokana na hicho kitu. So Pancho akawa ananiita tunarekodi, tabia zikaendana, tukawa marafiki wazuri. Sasa kuna siku nilikuwa nishaanza safari zangu za China. Nikamwambia bwana, mimi na msanii mmoja, sema Mnyamwezi sana. Yaani Mnyamwezi kabisa yani. Nakumbuka kuna msemaji anasema yani ile unyamwezi kabisa ya hii fulani hivi Jux Mnyamwezi sana yani. Naambia okay, hebu nisikizishe ngoma yake. Akasikizisha. Vanessa ngata sana yai humo. Yani ngoma fulani yani ile ukisikiza hivi bwana, hii bongo au wapi? Mabiti yale yale ya Kinyanga. Akasema dai bwana, akasema lakini hizi ngoma nzuri ila kwenye market yetu sidhani kama nini, lakini mimi ni msanii ambaye naamini ana kipaji kikubwa. Nikamwambia poa, fresh. Nikamwambia hebu nioneshe. Akanionyesha picha ya Vanessa. Alivyomwona nikamwambia bwana oya, mimi pale kwenye akili yangu nilikuwa bwana, nilikuwa kwenye mahusiano. Lakini ni msichana fulani afu nilikuwa namuona kama huyu naweza nikamtengeneza akafanya kitu.
Na mahusiano hapo na Jack ambaye tayari amefungwa.
Lakini nilikuwa bado niko kwenye mahusiano still. Na yeye yupo. Nikamwambia nikutanishe anipigie chorus. Akaniambia sijui kama atakubali. Nikamwambia bwana mwambie wewe si msanii wako anakuweza. Akaniambia basi nitamwambia. Akasema sawa. Kwa hiyo Pancho akamwambia, nadhani ikachukua muda, mimi nikasafiri, story zimeenda hivyo. Bahati nzuri V akapata nafasi nyingine, nadhani alionwa pia na Omi. Omi akafanya naye Me and You. Ommydimpoz. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa nishai kumwambia, nikamwambia sasa unaona kama watu kama huyu kuna kitu akikifanya kinaenda vizuri. Ni mtu ambaye ana sauti noma, anaimba vizuri. Akaniambia sawa. Kwa hiyo Me and You imetoka, nyimbo imekuwa kubwa. Vanessa naye nadhani akatoa baadhi ya nyimbo zake, akawa nikashaanza kuingia ndo msanii mchanga anaanza. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku Pancho akaniita studio akaniambia kakubali. Lakini amekubali
Shingo upande.
yani ameniambia nimefanya hii kwa sababu yako.
Ah, okay.
Kwa kama ni kama hivi kama alikuwa anikubaliki hivi. Yaani kama alikuwa ananijua lakini kwenye muziki yani msanii bwana yani sio hivyo, umeelewa? Lakini alikubali kwa sababu ya Pancho. So nikaenda, nakumbuka nimefika studio, mimi nimejua kabisa leo naenda kukutana naye. Kama kawaida kaka, mimi nimeweka vitu vyangu vizuri kabisa. Perfume za kushukia kwenye gari zile unazijua?
Nazijua.
Ukitaka kushuka kidogo nachukua. Yani nimeenda vizuri. Kwa hiyo nikashuka, kuingia mzee nimemkuta yeye alikuwa na Mimi Mars. Mimi Mars hata somo na muziki hapo. Kuingia pale nikamkumbatia nini. Lakini nilivyomuona naye alivyoniona, nilimuona tu kabisa alichange. Kuchange pale hata energy ilizidi. Akaniambia okay, we can do the song no problem nini nini. Nikasema okay. Tukafanya ngoma, tukarekodi nyimbo fresh. Nakumbuka hadi Gosby alikuwepo pia studio. Tumerekodi nini fresh, tumemaliza, basi poa. Tukaanza kujuana hapo, ndo urafiki nini nini, nikaenda. Basi nikaondoka. Next time kama wiki hivi, nadhani so wiki tukaachana tu pale, tumeshuka nyimbo zaidi ya miezi ikapita. Yake ndo akakamatwa sasa. Kila mtu anajua, lakini nilikuwa tayari nishamjua Vanessa, lakini hatuko kwenye mahusiano. Ya kuja kukamatwa ndo nimerudi ile trip ya majonzi nini, nimerekodi nitasubiri. Kuna siku nadhani nikakutana naye studio, nadhani sikumbuki kama ni so studio, niliona kwenye picha. No, nilikutana naye kwenye show. Kuna show ilikuwa inafanyika ya shule, sijui ilikuwa show ya Perfect ile, I don't remember.
Ah, nimeshaikumbuka hiyo show.
Unakumbuka ilikuwa inafanyikaga
Ilikuwa inafanyika Don Bosco pale.
Don Bosco eh. Hivi ni Don Bosco eh?
Ilikuwa pale Oyster Bay.
Don Bosco au hii barabara kama ya Sarenda hii, kuna sehemu pale kama kuna nini sijui kuna kama kiwanja.
Si ndio vile viwanja vinaitwa Don Bosco au?
Itakuwa Don Bosco ya. So tukaenda kuna hiyo Kwenye hiyo show nikamkuta V na Vikenzo wana perform. V nadhani alikuwa amekuja pale ana nyimbo yake ya Closer. So mimi nikaenda pia na V, nilikuwa tayari nishakuwa na nyimbo nyingi. Nitasubiri it was a smash nini. Nimeenda pale nimeperform, nikamuona tena. Nikamwambia, ah, vipi bwana, vipi shwari shwari. Akaniambia bwana, da pole kwa matatizo nini, it's okay nini. Nikamwambia bwana, hamna noma, it's okay, poa sawa nini, fresh. Kuna kitu alikuwa amekivaa mkononi kama cha kijani hivi, kilikuwa kama kikacha. Mimi nikamwambia, oh, this is nice. Akaniambia poa. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia naenda Mbezi. Nikamwambia basi okay, poa, fresh. Akaondoka. Kuondoka nikafikiria, nikamwambia bwana, I think inabidi niongee na Vanessa bwana. Unajua nimemwona mara pili, alafu kuna kitu kama naona yani kama nimemuelewa hivi. Nikampigia simu. Nikamwambia bwana, kuna kidude ulikuwa umekivaa na kiomba cha mkononi. Akaniambia okay, ah bwana unajua hichi. Nikamwambia naomba bwana. Akaniambia okay basi njoo uchukue. Kwa hiyo ikawa sababu. Nikaenda nadhani ile siku nikaenda kukutana naye. Akaja, alikuwa katoka pale yuko Mikocheni. Yeah. Alikuwa anakaa Mikocheni, kuna sehemu alikuwa anakaa Mikocheni karibu sijui kwa Nyerere pale, alikuwa anakaa hapo. Kwa nikaenda kufika, cha kwanza kabisa akakivulia kile akanipa. Nikamwambia oh thank you. Akaniambia okay. Nikamwambia vipi ehe. Kwa hiyo akawa ameingia kwenye gari, tulikuwa wawili tu. Nikamwambia poa. Akaniambia da vipi? Mambo yanaenda vizuri. Nikamwambia eh fresh. Nikamwambia wewe, nikamwambia hongera bwana. Akaniambia ya ndo nimejaribu jaribu bwana, tunajaribu na sisi kuingia kwenye mziki nini, lakini nashukuru mapokezi mazuri, watu wanapenda kazi zangu. Nikamwambia kwa mimi nikafunguka, nikamwambia bwana mimi nipo napitia kama hivyo, kuna vitu vingi sana sometimes watu hawanielewi. Na yeye akaniambia hata mimi sikutaka kuanzisha kwa sababu sikutaka kuanzishia mambo yako ya nini, lakini nitaka nikwambie pia kwamba you have to be strong, ni vitu vya kawaida unapitia kwenye maisha. Je, ulikuwa unajua chochote before? Nikamwambia no, mimi nilikuwa sijui. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli nilikuwa sijui. Kwa hiyo akaniambia basi kama hivyo itapita tu. Hakuna kitu ambacho kiko permanent katika maisha. Maumivu yanaisha, yani kila kitu kina nini. Kwa hiyo be strong nini nini. Conversation yetu kwa kile kipindi ilikuwa nzuri sana. Tuliongea kama 1 hour. Alafu nilikuwa naenda pia kwenye show nyingine nadhani Kibo Complex ilikuwa ya Tegeta.
Tegeta ya.
Hadi nikachelewa kwenye show. Niliongea naye sana kwenye gari.
Bwana we. Eh.
Akaniambia bwana, why kwenye show unachelewa nini? Nikaondoka. So tukawa ni hivyo. Kwa hiyo tukawa kama tukiongea tunaongea vizuri sana. Ikawa pia kama sehemu yangu ambayo nakuwaga na amani sana, maneno ananiambia yananifariji kwa kile kipindi. Basi kwa tunaongea, tunaongea, tunaenda, tunaenda, tunazidi kuzoeana. Kuna kipindi nilikuwa namchukua kazini, alikuwa anafanya bado Choice.
Yeah, Choice FM.
Anatoka kazini, mimi nampitia pale, tunaondoka na mdrop. Kwa hiyo ikawa nini? Kuna mtu anamwambia bwana nitengenezee CD kwa sababu radio ana nyimbo mpya kila siku. Nitengenezee CD ya ngoma mpya, ananiletea CD kwenye gari. Siku nyingine tunatoka nampeleka home. Ikawa tena sio home, natoka tunapitia sehemu tunakula. Ikawa tena sio sehemu tunakula, tunatoka tunaenda hivi, you understand? Kwa hiyo tulikuwa tumezoeana. Hapo ndo tukatengeneza sasa ukaribu zaidi na tukaanza mahusiano yetu.